Jumamosi ya tarehe fulani, mwanangu anataka picha. Umeshaiva.
Sasa narudia picha.
Unyama eh? Ah, mwanangu sema simu ina kamera kali. Simu inauzwa shilingi ngapi?
Hmm?
Simu inauzwa shilingi ngapi? Umepata airtime kaka.
Nauzwa 750,000, hiyo ni 7 Pro.
7 Pro. Unyama mzee?
Nyama tajiri.
Unyama sana. Mguu hapa kwa 160 tu step on. Noma sana Jumamosi ya leo. Kuna event ambayo inaendelea, mimi nilikutana nao tu mitandaoni. Mwanangu Stani kumbe naye alikutana nao mitandaoni, tukaona inaitwa Vintage Space. Tukapenda, tukasema basi ngoja na mwanangu siku moja tu tukatembelee, tukaone pakoje, exposure experience and nini. So sana mwanangu tukasema ngoja leo twende tukaone. Ndio kwanza saa ngapi sijui sasa hivi. Ila bado saa 8 haijafika. Ah, saa 8 ishafika, saa 9 bado haijafika. Event saa 10 nafikiri. Picture time.
Eh. Kweli kabisa. Ah, bei ya mshahara 256. 125.
Yo man.
125. Kaboy Credodaking. Eh. Flex baba, flex. Ehe.
Nimefika kitu.
Eh. Mtangazaji mkubwa. Ndio unyama hiyo. Niko na msanii mkubwa hapa. Mtangazaji kubwa kutoka East Africa Radio.
Unajua afya ya akili ni pana sana eh?
Yo.
Kimoja cha gendo kiko wapi?
Na afya ya akili ni kwamba ni ule uwezo wa mtu kuwa vizuri katika maeneo kadhaa.
Eh?
Kwa mfano,
Akapo hapo.
Mako kale kana kuweka hapa hivi.
eneo la kwanza, eneo la kijamii, lazima mtu uwe vizuri katika eneo la kijamii.
Nilikuwa nako. Labda nilikuwa naona shika shika.
Kwa hiyo kumbe hata kile kitendo cha mtu kuwa na changamoto katika anapokuwa na changamoto
Ndio kwenye kile kibegi chako.
Begi hapa mara alipo.
katika hata kushirikiana na wenzake, anajitenga, hataki kukaa na wenzake, ile nayo tayari ni changamoto ya afya ya akili.
Kwenye kiboksi chako hicho, hebu toa hiyo boksi.
Kingine kuna changamoto,
Nikaona ka kibox jakaona.
Na kiboksi nikaona keupe.
kwa mfano kama sasa hivi kuna hizi changamoto za maisha ya kila siku ambayo
Eh.
Okay, ibaki pale.
yanavuruga sana kiukweli, kwa hiyo yanatuathiri. Kwa hiyo ndio hivyo tunajikuta tunaingia kwenye dimbwi la changamoto ya afya ya akili.
Huyo mama kanishtua.
Okay, kwa hiyo maana yake tunapozungumzia hiyo changamoto
Nipata mvuje shairi hapo akaniwekea.
Ah.
ni tatizo linaingia kwenye
Gari ndio sheli ya pale.
Sasa nilikuwa naogopa nini?
ile eneo la ule
Nani?
Hii nisimevaa suruali na mashaka mashaka kila saa.
uwezo wako wa kufanya mambo kwenye mazingira yako.
Sasa aliposema hivyo nikaona sasa ameonaje?
Yes.
Live na
Ah, shida.
So mimi nimekuwa interested na umezungumzia na tukiingia kwenye content na mada ambazo tunakuja kuziongea, nimekuwa interested na hiyo taaluma yako sayansi inaonyesha
Yo, tunasikiliza madini.com ya East Africa Radio, Grace and Gideon. Bana, unyama sana. Hiyo hapo ni live na G segment namba 1. Ni noma, ni noma, ni noma. You know is mwanangu hapa
kwa
Kwamba
Mgogaki Stan Bize money from another planet.
lishe zetu zinahusiana na sehemu kubwa sana na ufahamu wetu.
Yeah. Ni muhimu. Tumbo wanajua ni sehemu pa kumeng'enya chakula peke yake, lakini sio kweli.
Nataka mwanangu nitoe vlog moja kali, ikiwezekana hata ni promote.
Hapo kwenye tumbo ndo 80% ya
Anga wewe sasa unaongeaga ongeaga tu.
Ndio hii hapa.
kinga ya mwili huzalishwa.
Mimi naongeaga ongeaga lakini sikuambiaga najiambiaga mwenyewe unasema
Ah, lakini hapo hapo kwenye tumbo kemikali za ubongo 90% huzalishwa pia, 90 ya kemikali za ubongo, yes.
nene. Hujaniambia mwanangu katika yani umepata nani?
Kwa mfano dopamine ambayo ni kemikali inahusiana,
Hii ni milioni 6.
Eh.
Bima anamlipa la gari nyingine
yaani kuna unajua tumbo, unajua
Ulipata ajali gani? Kubwa sana wewe ya kawaida au ndogo?
ya kawaida. Sasa mtu ana bima kubwa ambayo inaruhusu kulipa gari mpya.
kiukweli ni kwamba mwanadamu tuna ubongo wetu na tunaweza tukaweka kwamba tuna brain mbili, brain ambayo
Eh.
Unapewa option kwamba upewe utengenezewe, upewe na hela kidogo
unaifahamu ya kichwani, lakini tuna brain nyingine ambayo ni tumbo.
Eh.
au upewe chuma mpya. Sasa upewe chuma mpya hii inakuwa ni mali ya bima.
Kwa hiyo kumbe tumbo liko
Eh.
Kwa bima ya minamba wana nini?
connected na kila sehemu, na kila pati ya mwili wako.
Okay.
Ase, najua udaktari ni somo pana.
Pata kwa bei.
Tukija kwenye ile ulichoniambia uhusiano wa lishe
Kwa hiyo za kwa zinapatikanaga au?
Ah, sasa ndo kama hivyo unajua kama ulivyokuwa kwenye connection ya simu.
na ubongo wetu unavyofanya kazi kwa maana ya akili zetu, kuna watu, kuna hizi conspiracy theories zipo kwamba Maindia anatuleteaga tunakuwa wajinga, wenzetu Marekani.
Ndio kwenye connection ya magari pia. Tuweka ngapi?
Namjua hata kama mzungu anamsikiliza inatakiwa pay attention kweli.
Masaki, yo, here we are. Like it's a Vintage Space Day. Yo, 5th of July.
Shule zote wazazi wake
And here I'm with my brother, the King. Yeah, yeah.
alikuwa mdogo kipindi kile, alikuwa kama miaka 7 8.
We got it, we got it, we got it, we got it. Vintage Space like you see.
Amejuaje hiyo English? Ukimuuliza wazazi wake.
Tuko na ucrown fulani hivi malafiale
Tuko live, tuko live.
Unajua hawa watoto muda mwingine tunasema wanakuwaga ni
wa mwanetu. Yeah.
Tunataka tuingie.
gifted, eh?
Da, mapaa mimi nimeshazoea pikipiki, yani nimeshafika huko.
Yaani anakuwa na IQ, yani wewe kujifunza kwake ni kitu, yani wewe mwalimu ni kuintroduce tu topic,
Baadaye gari pikipiki ni chapo, kai kwenye nani. Siku nikinunua gari nitakuwa nina mahasira kinyama.
alafu vingine anashuka.
Yaani kwamba nasubiria kwa
Kwa nini changamoto? Yaani kwa nini mnamweka kundi moja
una haraka zako
Ah, tuseme
na mtu mwenye uelewa wa chini?
unaona unasinzia kwa kaa.
Na mafoleni.
Hiyo sio kawaida, sawa?
Mimi najikutaga nina haraka za ovyo, sijui ninakimbilia nini.
Na wapo wengi sana.
Kawaida gani walimwengu?
Ah, mataa mataa.
Mimi na akili, najua Kiingereza.
Sikiliza, shida ni hapa, huyu mtu anakuwa anapenda kujitenga.
Hizi zitaniua hapa nje, hapa nje.
Wastani.
Eh.
Hapa tulikuja kununua friji hapa.
Eh.
Kuja kununua friji hapa. Bidhaa na mabidhaa kwa bei cheap.
Hiyo
Eh.
bei gani?
Ale, nishasahau bei ilikuwa ni bei gani kwa sababu ilikuwa tunamchukulia mteja.
Oh.
Najua nikaa zangu tu hivi chuo.
Ah.
Akaja manzi mmoja hivi. Ambia kiatu naweza nikapata friji. Nikasema ameniona mimi nauza mafriji, nikasema fresh zinapatikana. Ingia Facebook huko ndo kakutana na washikaji. Yeah. Kwa vizuri. Naenda na jinsi maisha yanataka. Mtu akitaka simu unakuwa winter. Na ukitaka kupata simu kali
Anaitwa Sinach anakuambia "I know who I am."
unaweza ukaona
Na moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho ni muhimu kwenye safari yako ya mafanikio ni kujitambua.
duka mtandao. Zaidan Thabit tunakusikiliza madini.com.
Na wakati unasali pale, omba Mungu akupe neema ya kujitambua mapema kama bado hujajitambua, yaani kujua wewe ni nani, unataka nini.
Yeah.
Hizo ni hatua nzuri sana katika kuyaendea mafanikio au kwenye safari yako ya mafanikio. Mimi naitwa Zaidan Thabit aka Rais wa Gen Z. Karibu kwenye caption ya madini.com, na hapa utaratibu ni mmoja tu kuhakikisha kwamba unakuwa wa kujilaumu tu, "Ah, bwana mimi hivi, mimi hivi."
Rais wa Gen Z.
No, jipende, kuwa shabiki yako wewe mwenyewe. Kingine, jisamehe, achilia mbali kuhisi hatia kisa makosa ya zamani, kwa sababu hakuna aliye mkamilifu.
Wastani. Rolls Royce hapo. Nani? Rolls Royce. Kwa wapi?
Kitu cha tatu ambacho ni kingine, acha kujilinganisha na watu wengine.
Mbele hivi. Ah. Ah, rekodi hiyo.
Safari yako ni ya kipekee, focus kwenye maendeleo yako mwenyewe. Kingine, sherehekea mafanikio madogo. Maendeleo ni maendeleo tu, hata kama ni madogo kiasi gani.
Bakhresa.
Kitu kingine, kaa na watu ambao wanaokuinua na kukusaidia kufanikiwa. Achana na washikaji au mashosti ambao hawana mwelekeo, kazi yao ni story tu na umbea tu.
Nilipata shots kali sana lakini nilipata.
Kitu kingine, sema hapana pale inapohitajika.
Yo, watu wana pesa, watu wana pesa.
Linda amani yako.
Huna wajibu wa kuwaridhisha watu wote. Vilevile kuna muda unatakiwa kuutumia ukiwa peke yako.
Ile shortcut hapa.
Jifunze kufurahia kampani yako mwenyewe.
Ile shortcut hapa huko mbele kuna kwa kama
Then jali mwili wako, kula vizuri. Haimaanishi ule vyakula vya gharama, hapana.
mzembe ni wake, taa hajaiona.
Kula vizuri tu, yani ule mlo kamili, kama ni matunda, kama ni mboga zoezi, kwa sababu unastahili kujisikia vyema.
Indiketa imeachia nyuma kule kabisa.
Na madini haya nimeyatoa kwenye ukurasa wa TikTok wa Laugh in Swahili. Ametukumbusha jinsi ya kuwa na furaha hata kama umepitia kipindi kigumu.
Tuwe makini, tuwe makini. Sema nini tuwe makini.
Caption.
Na hii spidi yote unaona gari imesimama inaenda taratibu.
Hizi ni sehemu 7 za kunyamaza kimya kwa gharama yoyote.
Sasa kuna dereva anaendeshaga upande wa kushoto, sasa unatakiwa ukae katikati.
Sehemu ya kwanza, hasira ikipanda mpaka mwisho, nyamaza kimya.
Ah ah.
Sehemu ya pili, nyamaza kimya ikiwa maneno yako yatamdhalilisha mtu, sio lazima uongee, nyamaza kimya.
Ni sawa lakini sio sawa.
Sehemu ya tatu, ikiwa maneno yako yataharibu uhusiano wenu, nyamaza
Angeumia msenge huyo.
Hii ndo kazindua.
kimya.
Eh, hata sasa ni nini?
Nyamaza kimya ikiwa umefikia hatua hauwezi tena kuongea bila kufoka, nyamaza.
Wewe bwana atakuwa kae hapa. Umeona hapa? Hapa. Sasa unafuateki huku nakuona.
Nyamaza kimya unapohisi umekosea.
Yeye hata kama sijaisha indicator.
Ikiwa maneno yako yataleta maana isiyofaa pia, nyamaza kimya.
Ina maana kaunga nayo moja kwa moja.
Nyamaza kimya
Si
Ale jamaa.
kama hauijui
breki hana huyo.
Kama nimempata mwanangu da.
stori nzima, kama kuna chochote ambacho hukijui vizuri tu, yani ya kupitia ukurasa wa TikTok nikasema huku napo kuna vitu, sio yale watu
Hajanigusa kweli.
Eh?
wanafanya ma challenge tu, kuna madini pia. Umeona nimeyatoa TikTok madini mawili kwa official Mtia Moyo na Laugh in Swahili.
Haya, hello?
Caption.
Hello?
Je, huwa unapenda kila ukienda sehemu za umma au ndani ya Tanzania na
Niwe kaogopa. Sasa nikasema
Eh?
sehemu zingine mbalimbali za dunia, basi jihadhari kutumia
Kwa hiyo bwana, mambo yanatokea barabarani bwana.
Hello?
vituo vya umma kuchaji
Madereva barabarani
hujamrekodi kweli?
simu yako.
nimemrekodi
Vituo kama uwanja wa ndege, migahawani, kwenye daladala na kadhalika.
moment yote anavyojitetea.
Hiyo huwa inapelekea simu yako kuingia virusi na kuchukuliwa data zako bila wewe kujua.
Yaani inaanza kule nishasha indicator kama naingia hapa. Yeye iko speed eti kapita huko shwa.
Mfumo wanaotumia unaitwa juice jacking, ambapo unatumika kuweza kuiba taarifa zilizopo kwenye
Sawa sana.
Yeye wewe ingiza mimi.
simu kupitia mfumo wa USB,
Eh?
Angekuwa mimi na makosa bodaboda namjua.
kuingizia kirusi bila wewe kujua kupitia
Eh.
Angeng'ang'ania hapa.
Ah, angeanza kuleta noma.
kuchaji simu yako.
Oya, oya.
Anaweza kuchukua taarifa zako kama vile contact,
Eh, wewe.
Ingekuwa noma.
email, picha zako, taarifa za browser ulizotembelea kupitia
Kulikuwa kueleweki. Hapa unajua imekimbia nini hapa?
Eh.
cookies na cache.
Mbele pale kwenye jump pale kwenye junction pale.
Hapa simu zote zinaathirika, iPhone na Android pia.
Ya kuingia Oysterbay unakuwaga na traffic muda kama huu.
Kwa hiyo mjihadhari kutumia chaji za jumuiya kwenye viwanja vya umma.
Ah.
Caption.
Mimi naitwa Zaidan Thabit na hii ndio dozi ambayo nimekuandalia leo kwenye caption ya madini.com.
Caption.
Eh, wewe inabidi awe mpole.
Kama ilivyokuwa kawaida na kuacha na kibao motomoto cha Peter Msechu pamoja na Amini, ngoma inaitwa Nyota.
Ile speed yote ilikuwa ni ya nini?
Hii ni Madini.com.
Sasa mimi nikajua jamaa na wao anataka ingie.
Sema dume kubwa na meno makali.
Kumbe hata ile road haikuwa ingii.
Taarifa na maarifa.
Kwamba breki imekata.
Pia alikuwa anaelekea
Mimi najua hivi nani?
Madini.com manake kichwa kichwa, ni kila mmoja ni kichwa, kila mmoja.
Pikipiki breki hapo alikuwa.
Kumbe alikuwa aingia ile barabara.
Eh, mimi nikajua alikuwa anaingia.
Vingi vitimbi huyo ni baba naishi,
Sasa kumbe alikuwa bana ndio kwamba imemkataa.
Watafunzi.
ila amejaa usaliti, aliondoka kaniacha peke yangu,
Oh. Oh.
Oh. Sasa nini? Oh.
Wow.
Na pale na mashaka alikuwa anatumia breki ya mbele, anatumia breki ya mbele.
Ah.
Amehofia itamuua, ilibidi aikatae pembeni.
wake mdanganyi.
Oh.
Bali kinga. Hata mzee weka ndani Putin na ukauzu wake wote Anajua nyuklia sio option itakayompa ushindi.
Yo, yo, my man Credodaking NBA. We here at Masaki. This is Oyster Bay Warehouse.
Tumia formula ya dawa ya
Tushike zetu mwanangu, tushangaa shangaa kwa nguo tu inatosha sana. Sisi hizi mbwembwe tu hizi hatuna chochote. Ah, tajiri hanaga kelele, matajiri hawana kelele, wamepoa. Sasa maskini sasa wamefanya kwenye kale kagari pale.
Kwa hiyo unapandisha juu hapo. Sijapoa kabisa. Ile ya rekodi kidogo, ile ya rekodi.
Mpe jamaa turekodi sasa, sisi wawili kama tunapiga piga.
Bora nikae hivi mimi ndo.
Eh, jifanye wewe kama una rekodi. Sana kitu
Nataka nianze ku vlog live. Oa. Sasa hapa ndio
Chai Master.
Eh?
Yo yo.
Tumefika warehouse Masaki. Hii kama
Eh, iko connection eh.
Eh, hapa ndio wanasema nini?
Yo,
Album ile ya Don Toliver inaitwaje? Hudson Cycle. Ndo hapa Texas. Mbona mwanangu kama bado si master. Yeah, hapo.
Hata hivyo basi. Hao nataka wapige picha wapi wewe?
Twende kwanza, picha tutapiga tu.
Hiyo la kimbia sasa.
Naam.
Za kikabila gani lakini?
Bana, nataka nizunguke kutokea chini mpaka nitakapofika juu kule. So ungana na mimi kwenye safari hii hapa, nafanya vlog. Mungu ana magumu sana. Shinda kulicontrol.
Iko hivyo kama nilivyokuambia.
Watu wanapiga picha.
Ah, mwanzo nurie nenda.
Okay. Sorry, sorry. Ah! Nimelitoka nyomi mpaka nimefika juu. Ja, nikuonyeshe nyomi ambayo nimeitoka. Hiyo nyomi ndo nilikuwa naikatiza kuja hapa juu kuonyesha unyama. Nyama. Watu wanapoingilia kama hivyo. Yo, jioni imefika, mambo ndo yame happen sasa, watu ni kama wote, yani nyomi ni nyomi, mimi bado naendelea na vlog kama kawaida.
Alikuwa ndo
So poa, pameshine kinoma, watu ni wamedrip. Huyu hapa ni mwanangu Standizo amewaka kinoma, kuda dadadeki, cheki hivyo vitu, kala unyama wake wa Puma.
Hata kama sio mnyama.
Unasemaje?
Hata kama sio mnyama.
Ya kijana, ah, Magembe Mnyamwezi. Unyama tu hapa. Unyama tu. Wa vibe linaendelea kama kawaida. Wanaanza wana enjoy.
Nitakuwa nazunguka zunguka hapa katikati.
Eh?
Unitafute bana hapo juu kama jamaa alivyokaa. Mimi nitakuwa nazunguka hapa katikati.
Ah.
Subiri nichukue ile kitu cha wastani kwanza.
Kile kigimbo.
Bwana, tupo, mimi nataka nipige story na watu mbalimbali ambao wamefika eneo hili hapa. Eh bwana, unyama sana, unyama sana. Ina rekodi fresh, nataka nianze kupiga story na watu. Baridi. Njoo njoo mwanangu. Hivi wazee baba, unyama. Watu wanaweza kufanya content kidogo?
Kwa Kiingereza au Kiswahili?
Ah, kwa Kiswahili tu, unajua hivyo.
Ah, kwa unyama.
Kwa Kiswahili unyama.
Sasa sikia sasa.
Eh?
Maswali ya kwa mangapi?
Eh?
Maswali ya kwa mangapi?
Ah, kawaida tu, tunaongelea tu story za kawaida tu.
Haina shida.
Haina shida. Kwanza mimi naitwa Credo, wewe Eh?
Mimi naitwa Say. Say, say.
Say.
Yeah.
S E Y.
Yeah.
Unyama mwanangu.
Work Discord.
Discord.
Work Discord. Work Discord.
Work Discord. Ah, okay. Wewe unatokea wapi?
Ah, mimi natokea Mikocheni.
Wapi?
Mikocheni.
Mikocheni.
Mbweni.
Mbweni. Ah, yenyewe ni watu wa fashion bila shaka.
Ndio, ndio.
Fashion.
Yeah, bila shaka.
Nini kimekufanya wewe ukajihisi wewe ni mtu wa fashion?
Ah, kwa sababu nimekuja huku sio mara ya kwanza.
Yeah.
Alafu fashion nilizokuwa navaa mimi naona zinaendana na watu hapa. Kwa hiyo na mimi nimejifeel kama mtu wa fashion.
Okay. Wewe unaionaje fashion ya zamani na sasa hivi?
Fashion ya zamani na sasa hivi?
Yeah.
Kwa mimi ninavyoiona ya zamani, ya zamani ilikuwa inaenda na zamani.
Yeah.
Na sasa hivi inaenda na sisi wa sasa hivi. Kwa sababu kadri teknolojia inavyoendelea, ndio kadri watu wanavyozidi kuzindua fashion mpya.
Yeah.
Kwa uwezo sio kwamba zamani ni mbaya, ila uwezo ukasema sasa hivi pia ni mbaya. Kwa hiyo mimi kwangu naona zote nzuri.
Ipi unyama zaidi?
Hivi unyama zaidi?
Yeah.
Ah, mimi napenda zamani kidogo, imetulia sana.
Ya zamani?
Yeah.
Nyamwezi old school.
Yeah.
Wewe kati ya zamani na sasa hivi unaona wapi unyama?
Ah, mimi na appreciate vyote. Ila kwa sasa umeona kama mimi huwa napenda sana modem, unajua?
Yeah. Modern.
Lakini kabla ya modem, lakini kuna vitu vya nyuma ambavyo unakuta generation vimeupdateiwa.
Okay, swali langu la mwisho kabisa, like unahisi Bongo toka umeanza kusikiliza hip hop, rapa gani ni mkali kuliko wote?
Fid Q.
Fid Q. Wewe?
Fid Q.
Okay. Sasa mimi ni mmoja kati ya wale washikaji ambao mwanzoni nilikuwa nasema Fid Q ni mkali, lakini sina sababu ya msingi, ila ni kwa sababu tu nimesikia watu wanasema Fid Q ni mkali. Wewe una sababu gani ya kusema Fid Q ni mkali?
Ah, mimi hapa nyimbo zake chache.
Eh. Eh?
Nazo nyimbo zake nazo zijua.
Eh.
Ndio nafanya mimi nionekane yani Fid Q ni mkali kwangu.
Yaani ni mkali wapi?
Sio kwamba ni mkali wapi?
Eh.
Flow.
Flow.
Yeah, flow zake.
Flow zake, sure.
Flow.
Yeah.
Unakumbuka hata line yote ya Fid Q?
Line yoyote ya Fid Q?
Yoyote tu kwamba alisemaga hivi.
Mimi nakumbuka line labda ile kwenye fresh pale.
Okay.
Yeah.
Haiko Fid Q hapa, iko Young Lunya hapa. Wanafanya show wote siku moja, ule wapi?
Hakuna show. Ah, for me. Ah, mimi lazima nimheshimu legend.
Eh. Legend.
Yeah.
Mimi nitaenda kwa Young Lunya.
Mwanangu kabisa. Oh, unyama sana wanangu. Unyama sana wanangu. Una rekodi kwani hapo? Eh? Oh, unyama sana hapa, tunakatiza katikati ya watu. Tunaenda kutafuta content. Mimi nakutafuta wewe. Twenzao. Oa. Nimekutana na mwanangu Standizo. Mieusho mtoto vipi?
Kama kawa.
Unazungumziaje event mpaka sasa hivi?
Unyama kaka. Unyama kama hivyo tuna party sasa hivi.
Waonyeshe hebu skills zako kidogo. Onyeshe. Au kwenda kwenye nini? Mimi sio kucheza lakini humo humo. Unapata kitu eh? Ah. Nimepata interview kali sana mwanangu. Ah. Ndio katafuta interview mwanangu.
Bana, purukushani ni kama unaoiona hapo. Nyomi ni nyomi kweli, ukisikia nyomi nyomi. Watu wako vintage space yani, watu hawaelewi kama kawaida. Mimi niko na mwanangu Magembe, director Jackie yo msee. Ni noma sana. Onyesha. Okay. Kati ya piano, Afrobeat, ipi vibe yako sana?
Ah, vibe mimi naona amapiano kwa sababu inanichangamsha.
Amapiano. Kati ya piano za Bongo na piano za South, zipi zinabamba sana?
Ah, kwangu hapa naziona zinabamba sana South Africa, lakini kwa Tanzania pia huwezi kumwacha Diamond kwa sababu
Yeah. Sawa. Diamond anafanya piano kali?
Diamond ndo ana vibe zaidi kwa Tanzania, sasa amapiano.
Kwa hiyo Zombi anampatia Diamond fresh.
Ah, wa kwanza Diamond, wa pili Zombi.
Zombi. Singeli. Sio vitu vyako Singeli?
Ah, Singeli sio sana, japo ninapenda.
Ah, okay. Instagram wanakupataje?
Ah, Instagram unaweza kunipata kwa jina la Faraja Modo.
Eh?
Faraja Modo.
Faraja Modo. Nice to meet you. Yeah, unyama kama hivyo bwana. Tunapata experience. Yoga yoga. Sisi kwanza niongee na mwana huyo hapa, record your moment. Mwana mfahamu. Record jamaa onekana. Yeah. Umenikumbuka kwanza?
Familia kubwa. What's up, bro?
Familia kabisa, familia kabisa. Mwanangu unyama sana.
Kama kaa.
Na kwa jamaa nakumbuka tuliongea akasema mwanangu unafaa sana Ndaro.
Yeah, na yeah, sure.
Nakumbuka? Vipi lakini unyama?
Yeah, nakumbuka. Uhakika.
Harakati zinaendaje mwanangu?
Alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unyama. Sister, please tusaidie mwanga. If possible. Mimi mwanangu mimi najua wewe ni dancer.
Yeah, exactly.
Na tupo hapa piano zinalia sana. Unahisi kwa sasa hivi duniani yani muziki gani, aina gani ya muziki inafanya vizuri zaidi?
Nadhani ni amapiano and Afro house sasa hizi.
Piano au aina gani? Eh? Afro house na mapiano.
Yeah, kidunia sasa hivi ni Afro house pamoja na amapiano. Yaani ndio ipo imeshika top chart.
Kwa upande
Yeah.
amapiano tunaona kuna wa South wanafanya piano, Bongo kuna watu wanafanya piano, Nigeria kuna watu wanafanya piano. Unahisi wapi wanaipatia zaidi piano?
Sasa tukizungumzia swala la wapi wanafanya zaidi, piano origination yake ni South Africa.
Yeah.
Kwa hiyo obviously mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo the same to amapiano kwa South Africa inafanya vizuri sana, ni tofauti na sehemu zingine ambazo tunafanya kama kuadapt. Yeah.
Tupo hapa kwa ajili ya Vintage Space. Kwa upande wako unaichukuliaje hii event? Unaona kama ni kitu gani? Yaani una feel vipi?
Actually kwa sababu ni mara yangu kama so ya nne ni ya tatu na feel fresh sana na ni moja ya chance kama kijana kumotivate au kutumia fursa kutafuta nini fursa kama hivi, kwa sababu hapa kuna mchanganyiko wa watu tofauti tofauti, Hivyo kila mtu amekuja na idea zake tofauti tofauti.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kupitia hayo, mimi kama kijana ambaye natafuta fursa, napata fursa kupitia mawazo na kila kitu ambacho nakiona mbele yangu.
Yeah. Kuna mwana nilikuwa naye hapa mwanzoni akaniambia kwamba anahisi kuna vitu fulani vina miss kwa sababu anahisi kwamba watu wanashindwa kuconnect vizuri wakiwa hapa. Unahisi ni kweli kwamba kuna vitu vina miss?
Actually nadhani ndio.
Mfano?
Some percent. Tuseme ni mazingira, kwa sababu kuna formal na informal talks, unajua? Kwa hivyo kuna mtu ambaye anafagiria formal, kuna mtu mwingine anafagiria informal kama hivi.
Yeah.
Hii ni informal.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wake kupitia hilo.
Makini sana mwanangu. Familia kabisa. Wow. Yo yo yo. Bado tunazidi kupata some interviews, some vox pop na Oa, familia kabisa.
Inakuwaje?
Oa, unyama mzangu.
Oh, unanirekodi?
Uko poa? Na record.
Kausha bwana. Niko poa.
Unyama sana. Hello.
Hello.
Can we make some content?
No, I cannot.
Are you okay?
I'm not good at I'm sorry.
Okay. My name is Credo, by the way. Ukianza kurekodi niambie. Umeanza kurekodi? Sasa. Bwana, niko hapa kama unavyoona niko hapa, kuna watu, baadhi ya watu wanapiga picha na nini. Mimi nataka nifanye interview na washikaji kibao wa Nyamwezi ambao hapa. Oh, mwanangu tunaweza kupiga story ukimaliza hapo? Eh? Pamoja. Mwanangu huyu hapa ndapiga naye story. Anakula kwanza picha hapa, unajua? Mnyama ni mwingi.
Pia na mwangaliaji.
Jaden Smith. Pamoja mwanangu, mimi naitwa Credo. Oya.
I can hear you. Chop, chop, chop to the shit.
Kama unachukia bami wani usonekere. Kama unachukia bami wani usonekere.
You just
Kwere.
kubadili hizi mboga mbili tutabu kwa Mswahili. Gaga na mashari jamani bure kupiga ramli. Weusi ni mbele, tangu saba kwa pele, mbele nyingi kelele, kama tatupa kule, wajukuu wa Nyerere. Tukisaka ni bure kiunoni ni simenjere, tusipige kelele.
Very useless people in this world.
Mapambano baba pele, Masaki weka mishale, karibu Arusha ishere, weusi hatuna
Mnyama mwanangu, mimi naitwa Credo, unaitwa nani?
Fresh.
Eh?
Naam.
Mimi naitwa Credo, unaitwa nani?
Naitwa Jesse.
Eh?
Jesse, Jesse.
Yes. Yes. Fashion inamaanisha ina maana gani kwako? Fashion kama fashion.
Kama vintage fulani hivi ya kisasa.
Eh?
Kama vintage fulani hivi ambayo imekuja kwetu kwenye kizazi chetu na kufanyia modification.
Na okay.
Ndio.
Nini kimekuinspire muonekano wako wa leo? Nini kimeinspire zaidi? Na nini kimekufanya ukaona nikivaa hivi unyama leo ngoja nitokee eneo hili?
Swali gumu sana.
Eh?
Penda tu mwenyewe.
Okay, unamwangalia nani? Una celebrity gani unamwangalia sana kwenye fashion?
Damson Idris.
Eh?
Damson Idris.
Nani?
Damson Idris.
Kapso?
Idris.
Nisaidie spelling zake, inabidi nikamtafute.
Damson Idris.
Pamoja sana mwanangu. Blessed up. Instagram wanakupataje?
Naam.
Instagram wanakupataje?
This your boy Jesse.
Eh?
DC you underscore your boy Jesse.
Pamoja sana mwanangu. Mnyama. Bwana zomba zomba mazombi, we zombi we. Unamrekodi jamaa? Rekodi karibu hivyo.
Sogeza kwa jamaa, sogeza kwa jamaa.
Eh, jinako.
Eh.
Nasi ngoja niende kwa
Eh? Ukamrekodi kabisa? Ah, hizo ukapoa. Unarekodi kweli? Tupande zetu juu, tupande juu. Tupande juu kaka, tukafanye content. Tupande juu kaka. Eh, kama unavyoona hivyo vibe kali. Jinako on the stage anazidi kukiwasha nyomi kama lote, lakini bado tunazidi kuongea.
Everybody say, everybody, everybody say, everybody, everybody say. Hey, yeah, hapo, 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 hapo. Ah, nione viuno. Let's go. Go. Let's go. Viuno, viuno. Keep them, keep them.
Yo, yo, what's up, what's good, everybody? This is Stan Diesel, man from another planet, all the way from Mawasiliano, Dar es Salaam, and this is Warehouse Masaki. As you see there, the people are going very well, and yeah, G Knock on the stage now, DJ Jose, we party like nobody. Yeah, yeah.
Yeah. As normal as usual. Tunatafuta parking. Mziki mkali Rihanna akiwa kapewa shavu na DJ Khaled wakiwa wako na Bryson Tiller. Noma sana. Oh, jamaa anasema ngoja apande.
You know this cookies for the bag.
Ngoja panda.
Kitty, kitty, baby, get that thing to rest. Like the 68 Jets. Diamonds and nothing when I'm rocking with you.
Diesel, a man from another planet.
Shining with you. Just keep it white and black as if I'm your sister. I'm too hip to hop around.
Ya, bwana haonekani vizuri kamera. Oa, mambo ya mwisho nataka tukamalizie kile ambacho tulikuwa tumekianza. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kwa sababu imebidi mtu mmoja abaki na ndinga hapa, kwa sababu sehemu ambapo tumepaki kuna mtu kwa mbele pale. Kwa hiyo muda anataka kuondoka inaweza ikawa changamoto. Kwa hiyo eh?
Imeruhusu unatoka zako hapo unakula ma content nini?
Ah, ah. Hebu panda mwanangu hapo. Oh, unyama huu ni mcrown fulani hivi mbovu wa mwanangu Jaki, ila huu mcrown bwana, kumbe una unyama wake hapa, unaweza ukatokelezea kwa juu hapo kama hivyo unavyomuona mwanangu Stan Diesel, a man from another planet, ametokelezea pale. Toka basi juu.
Rafiki, picha analipia.
Rafiki, Picha nalipia. Eh, bwana mwenetu huyo hapa, bwana amemwaza kurudi ndani. Oa, toka basi, kaa hapo kwa juu. Stan Diesel, man from another planet, anajaribu kutokelezea
Rafiki anataka pake huyo.
juu ya crown, you know what I'm saying? So hivyo, lakini mi naendelea kupiga piga story na watu ambao nitakuwa nakutana nao, hususan huyu hapo Stan Diesel anataka maiki. Mic hiyo hapo.
Yes. We here.
Mambo vipi Stan Diesel?
Kama kawa kama dawa, We good and we can do something very good, very better.
How you feeling?
This is the Vintage Space. Yeah, July session, Warehouse Masaki. You all The trip.
Unyama ni mwingi.
Yeah, we are in this crown. Crown ya mwaka wa mbele kabisa hii hapa.
Nikapiga story hapa
Tunaiuza bei kitonga.
Au sio?
Hatari mwanangu hii.
Hatari.
Mbele. Kaka sogea sasa
Unionyeshe, mbona uoneshi? Onesha watu waone.
Na gari yenyewe.
Yes. Mnaona bana, hapa nipo juu kabisa ya this Crown Athlete mwaka wa mbele kabisa. Namba E, gari imetulia kama unavyoiona. Hii hapa ina roof area, unaweza ukatoka kama namna hii hapo nilivyotoka mimi, gari ya kisasa kabisa. Gari imenyooka vibaya mno. Rooftop ya, yani gari imenyoka sana. Rangi kama unavyoiona imetulia, viti leather, rim kama unavyoziona, kila kitu kimenyoka.
Tupo nayo huku, tumekuja kufanya kidogo ma promotion, tunataka tajiri aje aichukue, tunataka tajiri aje aichukue. Yo. Yeah. Karibuni sana.
Japokuwa bado sijataja tena.
Bado sana. Hakuna kioo, naweka kioo. Kioo chenyewe sio?
Tuondoke basi. Mwana ndo umeamua kukaa kabisa hapo, hutaki kwenda. Bana, ni usiku tunaenda kula content za hapa na pale, you know what I'm saying? Kwa hiyo so poa. Eh? Acha habari zako Stan Diesel man from another planet bwana. Tunataka kukatiza katikati ya watu, tunakula content. Bwana, hizo ni nyakati za mwisho mwisho, kilichokuwa kinaendelea ndio kama unavyoona hivyo. Hizi ni nyakati za lala salama. Bwana, mi mambo ya usiku sijazoea kabisa, hapa nishachoka. Niende zangu tu nyumbani, sina cha kuripoti zaidi. Wazee, mi nishachoka kinoma. Msela ajaje hapa? Jamaa yuko hapa kwani?
Nani?
Stan.
Safuata au?
Ngoja nimpigie. Choka kinoma.